Uzalendo ni moja ya kitu muhimu katika maisha. Uzalendo ni kitu kinachohitajika katika kila hatua unayoyaelekea mafanikio yako. Kama ukipenda boga, penda na ua lake. Dunia ni mikasa na matukio ndo madarasa. Ni lazima tujifunze changamoto na mbinu zilizotumika kwa wale ambao wametutangulia duniani katika maendeleo. Leo natamani kuzungumzia changamoto na mbinu za kufanya Wushu ya Tanzania ikue, lakini ni lazima tuwe wazalendo. Mimi nimejifunza kupitia matukio mengi sana, na ndo maana mpaka sasa niko hapa mbele yako naongea na wewe. Hebu tuongee kwa pamoja. Unadhani nini kinahitajika kuivusha Tanzania katika wimbi la misukosuko ya michezo hadi kuitwa kichwa cha mwendawazimu? Je, Wushu inaweza kuifanya Tanzania iendelee kuwa kichwa cha mwendawazimu? Mimi nakataa. Ndiyo, nina mifano mingi sana. Wushu ina uwezo wa kuitangaza Tanzania kimataifa, tena ni vizuri kabisa. Watanzania mkitupa nafasi, tutawaonyesha ni jinsi gani tunaweza kuifanya Tanzania kuwa kinara kupitia michezo, hususan mchezo huu wa Wushu. Hakika makamu wa rais wa chama cha Wushu Tanzania ameonyesha uzalendo wa hali ya juu. Hivi majuzi aliazimisha sherehe za ndoa yake. Sherehe hizi zilifanyika katika hoteli moja kubwa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa nini nasema yeye ni mzalendo? Hakika alijitambua, na kila mtu akijitambua mfano wake, hakika tutapiga hatua. Mchezaji ana nafasi yake katika kuitangaza Wushu ya Tanzania na kiongozi ana nafasi yake katika kuitangaza Wushu ya Tanzania. Hakika sherehe nyingi sana hutawaliwa na mziki, lakini kutokana na nafasi yake na kile alichoamua kukipenda na kukifanya kwa mapenzi yake, nampongeza sana kwa kuifanya Wushu kuwa ni sehemu ya kusherehesha sherehe hizo muhimu kwake katika maisha yake. Hongera kiongozi, hongera Vice President. Hakika wewe ni mfano wa kuigwa kwa hili. Ndiyo, dunia ni mikasa, matukio ndo madarasa. Hakika nimejifunza kitu kutoka kwako. Wangapi wanafanya Wushu lakini hawashughuliki na Wushu? Wangapi wana mamlaka ya kuweza kuipeleka Wushu kila sehemu ambayo wao wanafika, lakini wala hawathubutu? Hakika kwa pamoja tunaweza. Tushikamane, tushirikiane, tupende vile vinavyopenda nafsi zetu, tuvitangaze, tuvikamate kwa nguvu zetu zote, ili iwe sehemu ya daraja katika maisha yetu. Hakika inawezekana. Tukiondoa chuki, husda, roho mbaya, naamini Tanzania ni moja ya nchi yenye vipaji vingi sana katika Wushu. Je, tulikotoka na tulipo sasa panafanana? Na tunapokwenda, je, tutafika kwa usafiri huu tulionao? Ni vyema kutafuta mbinu za kuvuka vikwazo vingi tulivyo navyo. Ifike hatua tuige kwa wale ambao wameendelea. Ndiyo, inafika hatua katika maisha ni lazima uige, japo si kila kitu cha kuiga, lakini ni lazima tujifunze kupitia mataifa yaliyoendelea, mataifa yenye nguvu, mataifa yenye uwezo katika hii michezo. Naamini tuna mbinu nyingi, tuna wataalamu wengi, lakini bado hatujaweza kukidhi vigezo vya kimataifa. Tushikamane, tuwe pamoja, walimu, viongozi, wachezaji. Shaolin Temple Tanzania Clubs ipo kwa ajili ya kupaza sauti yako, ipo kwa ajili Ya kutimiza ndoto zako. Ipo kwa ajili ya kukufanya uwe maarufu pia. Hakika umaarufu wako katika Wushu ni chachu na ni spidi ya kuelekea kule tunakoelekea. Je, wajua kwamba kila jambo linahitaji juhudi binafsi ili kufanikiwa? Anza sasa, hujachelewa.